Ishara nyingine, msikilizaji, unadhani kwamba wewe ndiyo kipimo cha ukweli. Chochote unachoamini ndicho sahihi na chochote tofauti ni makosa. Hii ni dalili na ishara ya udhabiti wa kiakili. Uhusiano ule wa ukweli penye mapenzi ya dhati, kunahitajika unyenyekevu, kuna kuhitajika kule kukubaliana na mpenzi wako hata kama wewe umekosea, kwa sababu jamani, nobody is perfect, na sio vibaya wewe kukosolewa, na sio vibaya wewe kusema kitu hukijui. Sio kwamba uko na hiyo mentality ya kwamba hichi ndicho kiko right, vinginevyo sivyo. Haiendi hivyo. Unahitajika kuwa na mtazamo tofauti, kwamba unaruhusu pia mpenzi wako akueleweshe mambo, na wewe mpenzi nawe unatumia hikma ya hali ya juu katika kuelekezana na kurekebishana. Lakini pia ishara nyingine ni kwamba unashindwa kuonyesha shukrani kwa mchango wa mpenzi wako, si kwa sababu unajiona bora. Kutokana na wewe kujiona bora, basi unashindwa kabisa kuona yale mema ambayo mpenzi wako anakufanyia. Unaona kwamba kila anachokifanya ni lazima na ni wajibu, na kwamba si msaada. Lakini ukosefu wa shukrani, msikilizaji, unaua nguvu polepole, unakatisha tamaa, unasitisha nguvu ya upendo, kwa sababu mtu yeyote asiyethaminiwa hatadumu kutoa upendo ule ule aliokuwa anautoa mwanzoni. Ishara nyingine, msikilizaji, ni kwamba watu wengine wanaona unajigamba, unajivuna sana, lakini wewe unajiona kwamba upo sahihi. Mara nyingi marafiki au ndugu wanaweza kukupatia onyo, wanaweza kukuonya, sawa, kuwa unamnyanyasa. Jamani, mashbibi, hivi unavyomfanyia mpenzi wako sivyo, kwa sababu unajua we huwezi kujua kama hizo tabia ulizonazo zinadhuru mtu mwingine, we unajiona sawa. Kwa hivyo shemeji, wifi, ndugu, jamaa, marafiki wanakuambia jamani, hivyo sivyo, watu hawafanyi hivyo. Unamfanya mwenzako kuwa mtumwa wa mapenzi, unamdhalilisha mwenzako kihisia. Sasa wewe badala ya kusikiliza na kujirekebisha, unaanza sasa, oh, unanionea mimi tu, oh, ni kwa sababu we humjui mume wangu vizuri. Yule anayejionyesha mbele yenu siye mtu yule, yule ni mume wangu namjua mimi. Yaani unaanza sasa kutoa upande wa pili tabia alizonazo mume wako, lakini hawakumuona mume wako, wamekuona wewe mke, ndio maana wakazungumza na wewe. So wewe kuanza kusema kwamba oh, mwanionea, we humjui yule hivi na hivi, hiyo ni dalili tosha ya kiburi cha ndani. Umeshikilia sana ile taswira yako wewe kuliko uhalisia wa uhusiano wenu. Sitoi ilani kwamba munafaa kuingilia mahusiano ya watu, hapana, lakini zingatia lolote utakaloambiwa kuhusiana na tabia na mwenendo katika ndoa ama mahusiano. Sawa?
Lakini la mwisho, unashindwa kabisa kujifunza kitu kipya kuhusu upendo na mawasiliano. Kila wakati unadhani tayari unajua kila kitu kuhusu mapenzi. Watu wapo kwenye ndoa ama mahusiano wao ni too much no. Wakati mwingine unafaa kujifunza kuhusiana na mawasiliano bora, unafaa kujifunza kuwa na utulivu wa kihisia, unafaa kujifunza namna ya kujenga uhusiano wa ushirikiano. Lakini hapana, wewe unasema kwamba mimi haya mambo mbona nayajua kabisa. Unasema utaniweza wapi mjini napajua zamani mie. Sawa, ni lazima ujifunze. Hakuna aliyezaliwa kwa kujua. Nasikitishwa sana kwa yeyote yule ambaye anahisi kwamba mambo anafaa kuyajua automatically. No, ni lazima ujifunze, kwa sababu kujifunza ni maisha endelevu. Sasa mwenzangu na mie, hutaki kujifunza. Matokeo yake ni kwamba unazidi kurudia makosa yale yale, unarudia makosa yako yale yale, kwa sababu haujataka na haujakubali kujifunza. Jamanini, uwanja ama uhusiano si uwanja wa kuingia na kutoka unapojisikia. Ni safari ya watu wawili wanaojifunza kuelewana, kukosoana, kukoseana, kusameheana na kukua kwa pamoja. Kama kila wakati unajiona wewe ndio sahihi, kumbuka, upendo hauhitaji mshindani. Sawa? Upendo hauhitaji nani atakuwa mshindi, hapana. Upendo unahitaji washirika. Ndio maana unahitaji kuwa na mwenzako. Kwa hivyo kuanzia leo, chagua kuwa mtu anayejenga, si anayeshindana na hoja mpaka unakuwa kwa unaitwa yule achana naye ni mshindani. Kwa sababu hoja zinaweza kukupa ushindi wa dakika moja, lakini unyenyekevu na kusikiliza vinaweza kukupatia amani ya maisha yako yote.